Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu yangu mtazamaji wa Mponda Online TV, karibu katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo biidhnillahi tutazungumzia tafsiri za ndoto za nyoka mweusi. Tafsiri za ndoto za nyoka mweusi. Ndugu yangu mtazamaji, tukianza na ndoto ya kwanza, ukimuota nyoka mweusi mkubwa, ukimuota nyoka mweusi mkubwa ni dalili ya kufanyiwa uadui na watu wa nyumbani kwako au rafiki zako. Yaani kuna rafiki zako watakufanyia uadui au watu wa nyumbani kwako watakufanyia uadui. Ndoto ya pili, ukimuota nyoka mweusi yupo kizingitini, yani yupo mlangoni, ni dalili ya hasadi, yani umefanyiwa husda, umesibiwa na husda. Kwa hivyo jitahidi kufanya dua za kubatilisha husda. Ndoto ya tatu, ukimuota nyoka mweusi yupo jikoni, yupo jikoni, hiyo ni ishara ya uchache wa riziki. Yani riziki zako zitakuwa chache sana katika maisha yako, hautakuwa na riziki kubwa. Kwa hivyo jitahidi kufanya dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie milango ya riziki za halali. Ndoto ya nne, ukiwaota nyoka weusi wengi, ukiwaota nyoka weusi wengi ni dalili ya kufanyiwa uadui na watu wa karibu yako kama mke au watoto. Yani hata mke wako anaweza akakufanyia uadui au watoto zako wanaweza wakakufanyia uadui, yani jambo baya. Hiyo ni ndoto ya nne. Ndoto ya tano, ukimuota nyoka mweusi yupo kitandani, yupo kitandani, ni ishara ya dhiki na matatizo, ni ishara ya dhiki na matatizo. Yani utasibiwa na dhiki kubwa na utasibiwa na matatizo mengi sana. Naam. Ndoto ya sita, ukiota unamuua nyoka mweusi, ukiota unamuua nyoka mweusi ni ishara ya kheri, kwa sababu mara nyingi nyoka mweusi ni dalili ya kurogwa. Hata kama una kawaida ya kumuota nyoka mweusi, paka mweusi, mbwa mweusi, nguruwe mweusi mara kwa mara, hiyo ni dalili ya kurogwa, ni dalili ya kwamba umerogwa. Sasa ukiota unamuua nyoka mweusi, hiyo ni ishara ya kheri. Ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akunusuru na maadui na akufungulie milango ya afya, milango ya riski na milango ya kheri na milango ya baraka. Wallahu a'lam, Allah ndiye anajua zaidi. Ama kwa mahitaji ya tafsiri ya ndoto yako binafsi, utachangia sadaka, utatuma sadaka ya kiasi chochote alichokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu utatuma na ndoto yako, tutakutafsiria kwa nambari zetu za simu ambazo ni 0652286323. Naitwa Imam Shabani Mponda. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.